Yao katika ile mpango ya bottom up. Bottom, bottom. Hiyo mpango ndio itainua biashara ya kila mtu. Tunaelewana watu wa Narok? Watu wa Narok ndio tumekuja hapa kwenu kuuliza mate yenu, kuuliza maombi yenu Tuesday tuweze kutengeneza serikali itakayoshughulika na Wakenya wote. Watu wa Narok muko tayari? Narok muko tayari? Hebu nione kwa hii fimbo, kila mtu aweke fimbo yake tuone. Tumekubaliana Narok Tuesday. Na mimi nataka niwahakikishie vile tulisuluhisha mambo ya Mau Forest, tutasuluhisha mambo ya Kedong hapa. Nyinyi mnanielewa? Mambo ya Kedong ni haki ya watu wa Narok, na mimi nataka niwaahidi ya kwamba the same way tulitatua mambo ya kule Mau, tunahama sasa kuja kutatua mambo ya Kedong hapa. Haki ipatikane, wenye Kedong wapatiwe shamba yao. Haki ya watu wa kaunti hii ilindwe na kila Mkenya apate haki yake. Musijali na ile mambo iko kule. Vile tulisuluhisha ile ya Mau, vile vile tutasuluhisha hii ya Kedong. Jameni, nyinyi mnanielewa? Watu wa Narok hapa mnanielewa? Wale walioenda wakapanga njama ati mupatiwe ekari 4,000 peke yake, hawa ni watu wa kujitafutia. Hiyo ekari 4 haitoshi watu wa Narok. Hiyo shamba lazima ipangwe kwa njia watu wa Narok wenyewe watakubali. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu tumekubaliana ya kwamba tutatatua matatizo ya ardhi Kenya mzima. Wale watu wa pwani tumewaambia tutakuwa na mpango maalum kule pwani ya kununua ardhi ya absentee landlord ili tuwapatie wenyewe wasiishi kama maskwota. Vile tutafanya kule pwani ndipo tutafanya hapa Kedong. Tuhakikishe ya kwamba wale wananchi wa hapa wanaoishi kama maskwota katika kaunti yao wanapata ardhi yao, waendelee na biashara yao, ndio Kenya iwe ni nchi ambayo inaheshimu haki ya kila Mkenya. Tunaelewana jameni? Watu wa Narok tumeelewana? Narok tumekubaliana? Si mnajua maneno ni Tuesday. Tuesday tarehe ngapi? Mwezi gani? Mtaamuka saa ngapi? Ati saa ngapi? Saa 10. Mimi naona muamke saa 9. Mimi naona saa 10 mnaanza kuchelewa. Si ndio? Tumekubali saa 9 ndio tumalize hii kura kabla mzee ya kitendawili hajaamuka, kura imekwisha. Mnanisikia jamani? Na tayari tumemtayarisha wheelbarrow. Si mumeona wheelbarrow? Wheelbarrow ndio hiyo iko hapo kwa hiyo lori. Hiyo wheelbarrow inatosha kitendawili na mzigo yake yote. Tutampeleka mpaka Bondo aende apumzike, awache kusumbua sisi. Tumekubaliana? Si kitendawili alisumbua serikali ya Moi mpaka karibu apindue? Si amesumbua Kibaki, mara choo, mara carpet. Si amesumbua Uhuru mpaka Uhuru leo ajui nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Bei ya unga imefika 230, bei ya mbolea imefika 7,000. Amemchanganya hajamchanganya? Ni kweli ama si kweli? Si huyu kitendawili jameni, tumpeleke nyumbani. Mtanisaidia Tuesday tupeleke kitendawili nyumbani mbio mbio, aende akingoja ama aende akiendanga? Mnasema aende akingoja ama aende akiendanga? Hebu wanasema aende akiendanga. Tumekubaliana. Na mimi nataka niwashukuru sana Wakenya. Walitutisha pale mbeleni, wakatuambia hatufiki 2022. Tumefika hatujafika. Walisema William Ruto hatakuwa kwa ballot. William Ruto hako kwa ballot ama yuko kwa ballot? Walituambia story ya deep state, wakatuambia story ya system, lakini system na deep state itaamua ama Wakenya wataamua? Ni nyinyi mtaamua ama deep state itaamua? Mimi natangaza nikiwa hapa Narok ya kwamba Deep state na system wajipange. Watu wa Kenya Tuesday watawaonyesha kivumbi na mtajua.